upande wako. Tuko Facebook Live. Are you there? Tuko Facebook Live, confirm tuko sawa, kwamba sauti iko sawa, nisijipate niko peke yangu hapa. Tuko vipi? Sauti iko sawa? Sauti iko sawa? Picha iko sawa? Grace Mumbi, uko ndani eh? Sauti imeweza? Loud and clear. Asante sana Simon. Dickson, Helen. Asante sana Ruben, nakuona pale, picha sawa. Tuko sawa papa, asante sana. Sabrit ndani, Simon Gujiri, asante sana. All right. All right. So far so good. Kama sauti iko sawa, picha iko sawa, tunaweza kuendelea. Somo na timu kubwa katika gumzo gumzo ambalo tulikuwa nalo mchana wa leo, niseme asante kwa mchango wako. Na by the way ni poa kina dada, tujiepushe kabisa. Ushaingia kwa ndoa, uko kwa ndoa. Wanaume pia tujiepushe kabisa, usitoke nje ya ndoa. Tujiepushe na mambo kama hayo kabisa kabisa. Tuheshimu wapenzi wetu katika ndoa, tumheshimu Mwenyezi Mungu. Yaani wacha ukiondoka duniani uondoke duniani bila lawama yoyote, bila lawama, bila confusion. Ati oh, kulikuwa na watu wengine pale, kulikuwa wengine yani tumakinike na tuwajibike, toka bila lawama. Maanake sote tutatoka hapa duniani, kila mtu na time yake, sio? Lakini usitoke ukiwa umeacha nyuma confusion nyingi sana. Anyway, katika swala hilo leo mwanatimu kubwa, watoto pia wanatoka mashuleni, wengine tayari washafika manyumbani, wengine wako barabarani, wengine nasikia mpaka 23 ndio watakuwa wanatoka mashuleni. Ni sawa, ni time nyingine poa sana ya sisi kuweza kutengamana na watoto wetu, lakini pia tunapaswa kuwajibika kujua wamekuja kupumzika, lakini tutumie fursa hii kuwa charge vizuri. Vile simu yako inaisha moto, unaenda unaicharge, wa charge na wema, wa charge na utu, wa charge na tabia nzuri, wa charge na nidhamu, wa charge na inspiration, wa charge na encouragement. Yani by the time wanarudi skuli, kidogo umedeposit kitu kizuri kwao, umeweka, umewabadilisha, umewagusa, umewapatia perspective katika maisha. Yani sio tu ni kuja kula kunywa na sherehe nini alafu kufungua skuli alafu watoke. Tumia muda huu ambao uko nao na watoto wako. Umeona vile wamekuwa kichoma choma shule, utovu wa nidhamu, unaweza kuwa recharge vizuri mwanatimu kubwa, wakirudi skuli waweze kuwa poa, na hata mbali na skuli waweze kuwajibika na waweze kumakinika. Hata wewe mwenyewe utafurahia ukiona watoto wako ni watu ambao wana maadili, ni watu ambao wana bidii katika maisha, wana mtazamo mzuri wa utu na maisha inakuwa poa. Time will come, utataka kujua huo muda wote nimekuwa nikilea hawa watoto, what has come out of them. Wameweza kuwa nini, wameweza kuwa nani, wameweza, ni poa. Nadhani ni furaha ya mzazi kuona watoto wake wanawajibika, wanabobea katika maisha, ni watu wenye nidhamu, ni watu wenye maadili, ni watu wanaongeza value katika jamii, wanaongeza value katika taifa, wanaongeza value katika ulimwengu, hawaji kuwa kisirani, sio? Mwanatimu kubwa, ni mna tafakari ya yote. Kwa nini? Kama tu vile tumeongea, wacha nikwambie kitu. Umesikia vile wanaume wanaweza kurespond, umesikia vile wanawake wanaweza, wengine wanasema wataweka hiyo siri, wataenda nayo kaburini. Lakini mwanatimu kubwa, wacha tu nitangaze bayana kwamba hawa watoto ambao tumepewa na Mwenyezi Mungu sio wetu. Ni nini kinakufanya ufikirie kwamba huyo mtoto ni wako? By the way, kwa kuwa yofanana na wewe. Come on, give me a break. Unajua watu wangapi wanafanana na wewe hii duniani bwana? Kwa kuwa wanafanana na wewe, bwana timu kubwa, hawa watoto ambao tumepewa, uko na watoto wangapi kwanza? Kuna ule ana mmoja, kuna ule ana wawili, kuna ule ana watatu. Siku hizi wengi wanachezea tatu tatu tatu, nne ikienda sana, lakini tatu mbili tatu mbili nne ikienda sana. But kuna wale pia watano ni sawa pia. Nyinyi mko katika tafakari mchana wa leo, hata sita hata 10. Umejaliwa watoto wangapi mwana timu kubwa?
Sasa naomba uangalie na kumbuka kila mmoja hata kwa jina lake, na ufahamu kwamba hao watoto ambao uko na wao, ambao Mwenyezi Mungu amekupa, sio wako. Hawa watoto ni wake yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu. Hawa watoto si wako. Mwenyezi Mungu amekupa hawa watoto, wanapitia kwa mikono yako. Na wanapopitia kwa mikono yako, mwanatimu kubwa, make good use ya hiyo fursa ambayo Mwenyezi Mungu amekupa. Wafunze vema, walee vema, waelekeze vema. Mwenyezi Mungu kati ya wengi amekuangalia wewe na kaona hakika, wacha kubariki nao watoto, uwapatie malezi bora. Watu utafika utawarelease kwa ulimwengu kwamba uwe umefanya kazi njema kwa watoto ambao watakuja kuwa manufaa pia katika ufalme wa Mungu. Nataka tukubaliane katika jambo hilo kwanza, mwanatimu kubwa. Sio wako hao watoto, sio wako. Na by the way, I hope I'm not breaking your heart. Najua unawapenda sana, which is okay. Najua parental love iko tena sana, lakini hiyo parental love, mwanatimu kubwa, isikufanye kumpoteza mtoto, isikufanye kuspoil mtoto. Mwanatimu kubwa, hiyo love Mwenyezi Mungu pia anaibariki namna unavyopenda watoto wako, lakini itumie vema katika kuwapa mwongozo, katika kuwaficha na mipango ya ibilisi, katika kuwaongoza. Yaani kwanza we baba, unajua unashare jina na Mungu. Mungu mwenyewe ni baba, baba yetu aliye juu mbinguni. Amekupa a part of him uweze kufeel what it feels to be a father. Kwa hivyo ameleta hao watoto chini yako kuwa baba yao. Unawaongoza vipi? Unawaelekeza vipi katika maisha? Una spend time yako vipi na wao? Sikiza, najua pesa ni muhimu, lakini we imagine kama Mungu hangekuwa na time na sisi. Lakini Mungu amehakikisha kwamba ako na sisi siku zote, ndio atakaleta mtoto Mungu pamoja nasi, Emanueli, kutuhakikishia kwamba yuko nasi siku zote. Wewe ni baba wa aina gani? Are you an absentee father, mwanatimu mkubwa, ama uko pale 24/7? Mwenyezi Mungu ametupa fursa kuweza kushare time na hawa watoto, kuwaongoza, kuelekeza, na by the way, kupatia watoto wetu the best. Hauwezi kuwa unanyima watoto wako chakula pale nyumbani, lakini nje uko busy unapeana chakula kule nje. Unanyima watoto wako mazawadi pale nyumbani, lakini kule nje uko busy una donate mazawadi. Unanyima watoto wako elimu mzuri, lakini kule nje uko busy una sponsor watoto wengine kwenda kusoma. Mwanatimu mkubwa, inaanza kwanza na pale nyumbani, kulingana na uwezo ambao Mwenyezi Mungu amekupa. Maanake yeye anajua amekupatia uwezo gani. Are you doing the best to give the best to your kids? Are you doing the best? Is that the best you can do? No, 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 no. Tuongee, tuongee. Ni muhimu, ni muhimu tuongee. By the way, ukiongea hivi jisikize we kama mwanaume, jitathmini we kama mwanaume, hata kama mama pia wewe jiweke pale pale, jifikirie, are you doing the best? Unatumia njia inayostahili. Unajua wengine tunaletea watoto wetu laana kwa sababu uko busy unaiba, uko busy unaua watu, uko busy sijui unashika watu koo eti kwa sababu unatafuta mkate, unatafuta chakula kupeleka nyumbani. Hiyo chakula unaenda kulaani boma lako, unaenda kulaani nyumba yako kwa sababu umemwaga damu, kwa sababu umepokonyana. Unatumia njia inayostahili kutafutia watoto wako chakula, kutafutia watoto wako elimu. Unatumia njia inayostahili. Wengine tuko busy tunaiba pesa za serikali, tunajijengea majumba, unaiba, unaiba, unaiba. Mwana timu kubwa, unatafutia familia yako laana, watoto wako laana. Heri kile kidogo ambacho kinakuja na baraka kuliko kingi ambacho kinaleta laana. Kizazi baada ya kizazi kiweze kurithi laana kutoka kwako. Je, unatumia njia inayostahili kuhakikisha kwamba unasaidia familia yako, unakuza familia yako, you know? Naangalia katika hiki kitabu Mwanatimu Mkubwa, na kitu ambacho naona hapa ni kwamba ili mimi kuweza kuwatunza na kuwalea hawa watoto wa Mungu kwa njia inayostahili, lazima nitembee kila hatua na Mwenyezi Mungu. Lazima Ili mimi kuwapenda watoto wangu katika njia inayostahili, lazima nimpende baba yangu aliye juu mbinguni. Navyopokea ule upendo kutoka kwa babangu, napitisha upendo kwenda kwa watoto wangu. Lazima niwe karibu naye, lazima niweze kuongea naye, lazima niweze kumwamini huyu baba yangu aliye juu mbinguni, lazima niwe karibu naye. Nikifanya vile, mwanatimu kubwa, trust me, kile ambacho kitatoka kwangu, mwanatimu kubwa, hakika ni kile ambacho kiko poa na kimebarikiwa. Napenda vile hata ndege hulisha makinda yake, mwanatimu kubwa, hata tafuna, atachukua yake mdomoni, kinda lile lifungue domo lake, limiminiwe chakula mle ndani, mwanatimu kubwa. Mama namna anavyokula vyakula vyake na kunyonyesha mtoto wake, kile ambacho umepokea ni kama sponge. Umepokea, umechukua sponge, umetumbukiza kwa maji, ukifinya hiyo sponge, mwanatimu kubwa, itarelease tu kile kitu ambacho kilikuwa kimeabsorb. So ikiwa mimi na wewe kama wazazi tutajiweka na kujimimina, na kujiweka katika uwepo wa Mungu siku zote, trust me, kile ambacho watoto wetu watapokea ni kile ambacho Mwenyezi Mungu amebariki. Tukubaliane hapo, ni kile ambacho Mwenyezi Mungu amebariki. Hawa ngoja, tumekubaliana kwamba ndio ujue huyo mtoto si wako, mwanatimu mkubwa. Hujui hata Mwenyezi Mungu amemleta duniani kufanya nini. Hujui hata siku za usoni atakuwa nani. Hujui hata mambo kule mbele yatakuwa, yani kuna mambo mengi hujui. Yeye nakwambia tu moja kwa moja, huyo mtoto si wako. Yule ambaye yuajua ana uwezo wa kusema huyu mtoto ni wangu, nimemleta duniani, atafanya hivi, atafanya vile, atakuwa hivi, atakuwa hivi. Na unaona hiyo story mzima, Yesu mwenyewe akizaliwa katika kitabu cha Mathayo, mwanatimu mkubwa, tukisoma kuanzia pale Mathayo 2 kuanzia tu pale 1. Yesu alizaliwa mjini Bethlehemu mkoani Yudea wakati Herode alipokuwa mfalme. Punde tu baada ya kuzaliwa kwake, wataalamu wa nyota kutoka mashariki walifika Yerusalemu, wakauliza, yuko wapi mtoto mfalme wa Wayahudi aliyezaliwa? Tumeiona nyota yake ilipotokea mashariki, tukaja kumwabudu. Mfalme Herode aliposikia hayo, alifadhaika, yeye pamoja na wakazi wote wa Yerusalemu. Basi akawaita pamoja makuhani wakuu wote na walimu wa sheria, akawauliza, Kristo atazaliwa wapi? Nao wakamjibu, mjini Bethlehemu mkoani Yudea, ndivyo nabii alivyoandika. E Bethlehemu nchini Yudea, wewe si mdogo kamwe kati ya miji maarufu ya Yudea, maana kwako atatokea kiongozi atakayewaongoza watu wangu Israeli. Hapo Herode aliwaita faraghani hao wataalamu wa nyota, akawauliza wakati ya saa ile nyota ilipowatokea. Kisha akawatuma Bethlehemu akisema, nendeni mkachunguze kwa makini habari za mtoto huyo, kisha mpate nileteeni habari ili nami niende kumwabudu. Baada ya kumsikiliza mfalme, hao wataalamu wa nyota wakaenda. Kumbe ile nyota waliokuwa wameiona upande wa mashariki iliwatangulia, hata ikaenda kusimama juu ya mahali pale alipokuwa mtoto. Walipoiona hiyo nyota walifurahi mno. Basi wakaingia nyumbani, wakamwona yule mtoto pamoja na Maria mama yake, wakapiga magoti, wakamsujudia. Kisha wakafungua hazina zao, wakampa zawadi, dhahabu, ubani na manemane. Mungu aliwaonya katika ndoto wasimrudie Herode, hivyo wakarudi makwao kwa njia nyingine. Sikiza, baada ya wale wageni kuondoka, malaika wa Bwana alimtokea Yusufu katika ndoto, akamwambia, amka, mchukue mtoto pamoja na mama yake, mkimbilie Misri. Kaeni huko mpaka nitakapokuambia, maana Herode anakusudia kumuua huyu mtoto. Hivyo Yusufu aliamka akamchukua mtoto pamoja na mama yake, akaondoka usiku, akaenda Misri, akakaa huko mpaka Herode alipokufa. Jambo hili lilifanyika ili neno alilosema Bwana kwa njia ya nabii litimie, nilimuita mwanangu kutoka Misri. Angalia vile Mwenyezi Mungu yuko in charge na pale watu ambao wataruhusiwa kumwona Yesu wakati ashazaliwa. Angalia vile Mwenyezi Mungu yuko in charge. Kwanza wazazi wake watakuwa kina nani? Na huku Herode akipanga kumuua, ni Mwenyezi Mungu anaamua Si ati Yusufu alikuwa muwise sana, mwenye hekima mpaka anasema wacha nimtoroshe, wacha nimpeleke Misri. Ni Mwenyezi Mungu alikuwa anamwambia Yusufu, aya, nendeni Misri. Yaani Mwenyezi Mungu alikuwa in charge ya watoto ya huyu mtoto mwanati mkubwa, na anawaelekeza kina Yusufu na Maria, huyu mtoto akuwe wapi, nani watamwona, aende vipi, mambo kama hayo. Vilevile mwanati mkubwa, Mwenyezi Mungu mchana wa leo anataka kupatna na wewe, ashirikiane nawe namna utakavyolea watoto wako. Anataka kuwa in charge. Akikwambia hii njia ni mbaya, una cooperate, fuata hii njia, shika hii njia. Mwenyezi Mungu anataka kupatna na wewe kulea hao watoto. Hao watoto si wako, ni wake. Amekupatia for such a time as this, wale ni baraka. Sikiza, usiachie tu house help tafadhali. Be in charge. Usiachie tu majirani, usiachie tu mke wako, usiachie tu mme wako. Take full control. Partner na huyu Mungu ambaye amekujalia kupata hao watoto, na kile ambacho amekujalia, resources ambazo amekupa, hizo ndizo Mwenyezi Mungu anaenda kutumia. By the way, by the time amekuweka pale, by the time amekupa mtoto, anajua atasoma vipi, atakula vipi, lakini Mwenyezi Mungu anataka a partner na wewe. Mwenyezi Mungu angeweza kufanya tu voila na Kristo akawa duniani, lakini alichagua Maria ambebe Yusufu awe babake hapa duniani, wamlee. Vile vile Mwenyezi Mungu angetaka kuumba tu hao watoto na waapia wako tu, angefanya hivyo, lakini ilipendeza Mwenyezi Mungu wewe umbebe huyo mtoto miezi 9, ujifungue huyo mtoto, uanze kumlea huyo mtoto. Tumeassume sana, tumempuuza sana Mwenyezi Mungu katika njia ambazo tunawalea watoto wetu. Hawa watoto Mwenyezi Mungu anatukumbusha sio wetu, ni wake, na Mwenyezi Mungu anataka ushirika. Mwenyezi Mungu anataka ushirika ya namna tutakavyolea hawa watoto wetu. Utashirikiana naye ama utaenda namna unavyojua, utaenda mansolo, utafanya mambo yako. Huyu mtoto anaenda kuwa wa baraka zaidi ukishirikiana naye. Mwenyezi Mungu anaumba kile ambacho kinapaswa huyu mtoto anapaswa kuja kufanya, anapaswa kuwa nani, anapaswa kuwa vipi. You make it, wafi mwanati mkubwa. Na kuomba mchana wa leo tushirikiane na huyu baba yetu aliye juu mbinguni, tuwe wazazi tunaostahili kuwa. Amen.